Serikali ambayo rais wetu ameamua kuwekeza kwa vijana upande wa elimu wapate ufundi waweze kujiajiri au kuajiriwa viwandani, kwa sababu tunaongea Tanzania ya viwanda. Lakini tunafahamu mradi huu ulikuwa umesimama kwa muda mrefu kutokana na changamoto za mkandarasi aliyekuwepo. Lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema hapana, Wanageita wana haki ya kupata chuo hiki kama ilivyokuwa imekusudiwa. Ndio maana ametuletea tena shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya kukamilisha hiki chuo. Lakini kama mnakumbuka, fedha hizi zimetokana na fedha za Uviko 19. Na kama mnafahamu hivyo, fedha za Uviko 19 miradi yake yote inatakiwa ikamilike tarehe 30 Juni. Lakini nilipokuwa nakuja hapa naangalia, sioni mradi ambao unategemea kukamilika tarehe 30 Juni. Na mmemsikia, mradi huu usipokamilika, maana yake kuna fedha ambazo tungetakiwa kupata nyingine tukaikosesha nchi yetu. Na mimi siko tayari kwa mkoa wa Geita kwa sababu ya Tanzania kukosa fedha, kwa sababu mradi wa VETA Geita umechelewa kukamilika. Tutakupa kazi 5 wakati unachelewesha kazi. Kwa hakikisheni hiki kipindi mbadilike. Lakini amesema moja kuhusu taarifa. Sasa mimi kwangu nafuatilia taarifa za miradi, napata kila baada ya siku 3. Napata taarifa za miradi yote ya mkoa. Lakini nyie hamleti hata taarifa, hata mwezi unapita, hata miwili inapita. Kiasi kwamba mnakaa kama mradi huu ni wa kwenu, kumbe mradi huu ni wananchi wa Geita ambao sisi tunatakiwa tuusimamie. Sasa niseme leteni taarifa kila Ijumaa nipate taarifa ofisini kwangu. Kwa sababu ingekuwa inakuja taarifa hata sisi tunge intervene mapema, kwa sababu tungejua kuna watu wako nyuma wanafanya polepole watatuchelewesha. Mmenielewa? Kila Ijumaa nipate taarifa ofisini kwangu ili niweze kuona kama kweli mnaendana na hiyo speed. Lakini hapa inaonekana kuna vitu pia hamuanzi. Vitu vyote ambavyo vinatakiwa viende kwa wakati, viende kwa pamoja, ndio utaratibu wa sasa. Sasa huyu ambaye anangoja mwenzake, hayo machuma mimi nayaona hata kama sijaingia VETA, ukipita barabarani hayo machuma unaiona. Hii njia tunapita kila siku. Haya machuma yameshakaa sasa, si kama hata mwezi haujafika. Tunaona tu machuma machuma machuma. Sasa hadi leo tunaambiwa bado hayajakamilika hayo machuma. Sasa na maana nauliza, tulivyoambiwa machuma yanaongeza spidi ya kazi ni kitu cha uongo? Maana inaonekana baada ya kuongeza spidi sasa yanachelewesha spidi. Tangu nimeanza kuona machuma, ungekuwa mtu ananyanyua tofali angeshamaliza siku nyingi. Angeshakuwa hatua sasa kupaua. Kwa hiyo mharakisheni na huyo wa machuma haya akifika tu aje ofisini kwangu. Nataka nikutane naye mimi mwenyewe ili aweze kuniambia hiyo teknolojia anayotumia isije ikawa sababu ya yeye kutuchelewesha sisi kuchelewesha mradi. Mimi sitakuwa tayari mkoa wa Geita unatoa taarifa nchi imechelewa kukamilisha mradi eti kwa sababu Geita haikumaliza mradi wake kwa wakati. Na nyie mliojiwekea malengo ya tarehe 30 rudisheni hayo malengo. Kwa sababu ukijiwekea tarehe 30 utajivuta polepole ukiona tarehe 30 bado iko mbali. Mimi niwawekee tarehe 20 mwezi wa 6 kila mtu awe amemaliza kazi. Sasa utafanya kazi usiku na mchana, utajua mwenyewe. Mtaweka taa, mtajua wenyewe. Mtaongeza mafundi, mtajua wenyewe. Lakini tarehe 20 mwezi wa 6 hakikisheni mmemaliza kazi ya hiki chuo.
John Idelia ni msanifu majengo na mhandisi mshauri kutoka Chuo cha Ufundi Arusha, ambaye ndo msimamizi wa utekelezaji wa huu mradi wa ujenzi wa VETA ya mkoa wa Geita. Tumepokea maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambalo kubwa zaidi anasisitiza spidi katika utekelezaji wa huu mradi, na ametupa mpaka ifikapo tarehe 20 mwezi wa 6 basi tuwe tumekamilisha kazi. Kwa hiyo mimi pamoja na timu yangu nzima tunajipanga, tumechukua hayo maelekezo, tutahakikisha tunafanya kazi usiku na mchana kwa kuongeza lakini pia idadi ya mafundi ili kwamba tuweze kuendana na hiyo adhma au hiyo tarehe ambayo imetolewa, na tunaamini mpaka ifikapo hiyo tarehe ambayo imetolewa basi tutakuwa tumekamilisha hii kazi kwa kiasi kikubwa, na kama ni udahili wa wanafunzi basi mara moja unaweza ukaanza kufanyika.